Akili, nguvu na uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka ni vitu ambavyo huwezi kuviuliza kama unataka kuvipata kutoka kwa Djuma Shaban. Wengi hupenda kumuita Soda ya Bemba. Akiwa amesimama kwenye zile mbavu za kulia, unaweza ukasema ana ubora kama wa Dan Carvajal pale Real Madrid. Unaweza ukasema yuko peke yake uwanjani, hasa ile mitungi ambayo anawalisha washambuliaji wake. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaitwa How to Influence Friends and Attract People, na ni miaka mingi sasa, japo nilikuwa sijapata jibu la swali langu nilikuwa najiuliza pindi nasoma kitabu kile, lakini sasa ndio napata majibu haya. Katika moja ya kurasa katika kitabu kile kinasema, in order to win friends, do something different. Nafananisha maneno haya na kazi kubwa ambayo anafanya Djuma Shaban Soda ya Bemba katika mitaa ya Twiga Jangwani ya Yanga Sports Club. Ilikuwa ni tarehe 16 Machi mwaka 1993 ambapo kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mungu alishusha kipaji kikubwa sana kutokea kule Kindu huko Kongo. Ni mwaka ambao nchi ya Kongo ilipata bahati ya kupata mtoto mwenye kipaji kikubwa kutoka kwenye nchi kubwa kwa wakubwa, ili kipaji hiki kiwezeshwe na timu kubwa hapa Afrika. Yanga Sports Club ndiyo klabu ambayo ilifanikiwa kupata saini ya beki huyo kisiki wa kulia ili kutoa ulinzi madhubuti akitokea kule klabu ya AS Vita Club ambayo aliichezea kwa mafanikio makubwa sana. Ndipo wananchi walipoona kipaji hiki kikubwa na kusaka saini ya fundi huyo wa Kikongo. Wenyewe wakasema merci, nenda Djuma Shaban kawatumikie wananchi. Katika ligi kuu Tanzania bara, Yanga wamebakiza michezo michache sana na wana imani kubwa sana ya kutoa ubingwa huu, kwani wameacha wapinzani wao Simba Sports Club kwa gepu kubwa sana la alama, huku Djuma Shaban akihusika kwenye mabao zaidi ya 5 kwa wanajangwani. Pia katika mechi 26 mpaka sasa ambazo Yanga wamecheza mbele ya ukuta wa Djuma Shaban umeruhusu magoli 7 tu, huku wakifunga mabao 42 na Djuma Shaban akihusika kwenye magoli zaidi ya 10 na yeye kufunga mabao 4. Katika ligi kuu yetu Tanzania bara tuna mtu kama Shomari Kapombe ambaye kwa misimu mingi takriban 4 amekuwa kwenye ubora mkubwa sana katika nafasi anayocheza Djuma Shaban Soda ya Bemba. Swali kubwa linakuja kwenye kichwa changu hivi sasa ni kwamba atafanya consistency ambayo ameifanya Shomari Salum Kapombe katika kipaji chake? Ni jambo la kusubiri na kuona. Ulikuwa na mimi msomaji wako Edward Mbaga, na hii ni First 11. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, bye bye.